Rais William Ruto wa Kenya aliandaliwa dhifa cha jioni kwenye ikulu ya Whitehouse Alhamisi usiku na mwenyeji wake Joe Biden. Dhifa hiyo ilifuatia mazungumzo ya kina baina ya marais hao wawili kuhusu mikakati ya maendeleo ya ushirikiano kati ya Kenya na Marekani kwa miaka 60 iliyopita. Ruto baadaye alikuwa mgeni rasmi katika wadhifa wa chakula cha jioni iliyowavutia wageni mbalimbali kuanzia kwa mwimbaji na mtunzi wa nyimbo Don McLean hadi kamishna wa NFL Roger Goodell, wakurugenzi wakuu wa Walmart na Pfizer pamoja na rais wa zamani Bill Clinton. Rais wa zamani Barack Obama ambaye babake alikuwa Mkenya vilevile alikuwepo kwenye hafla hiyo. Biden alisema ataiteua Kenya kuwa nchi ya kwanza ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kuwa mshirika mkuu asiye wa NATO. Qatar, Israel na nchi nyingine 16 zinashiriki hadhi hiyo. Nairobi na Washington zinashirikiana katika mapambano dhidi ya ugaidi barani Afrika, utulivu nchini Haiti na kuiunga mkono Ukraine.
My visit provides us, Mr. President, with the opportunity to celebrate 60 years of bilateral relations rooted on shared values of freedom, democracy, rule of law, equality, and inclusivity. My visit takes place at a time when democracy is perceived to be retreating worldwide. The accelerating drift towards regimes indifferent to democratic values is a deep concern to us, and I believe it is time the U.S., working with Kenya, deploys its capabilities and rally like-minded democratic countries to set up the course for democracy. During our discussions, we agreed on the significant opportunity for the U.S. to radically recalibrate its strategy and strengthen its support for Africa, as discussed at the U.S. Africa Leadership Summit, by enhancing its investment in the institutions of African integration and increasing support for peace and security. As we take this historic step of elevating our partnership to be more effective in addressing global challenges, it is important for us to appreciate that many countries in Africa, including Kenya, are struggling with an overwhelming convergence of multiple shocks, including extreme climate events, debt distress, and the disruptive upheavals in Europe and the Middle East, whose cumulative impact is to divert national resources from investment in people and economic growth into managing climate-induced crisis and servicing sovereign debt. For this reason, I have underscored the imperative for our partnership to facilitate recovery from these multiple crises, and particularly for the United States of America to take a leading role in a comprehensive debt resolution framework.
Ruto aliwasili nchini Marekani siku ya Jumatatu na kutembelea Atlanta katika jimbo la Georgia, kisha akafanya mazungumzo na watendaji wa sekta ya kibiashara katika ikulu ya Whitehouse siku ya Jumatano. Katika taarifa yao ya pamoja, viongozi hao wawili walisema watashirikiana kuiunga mkono serikali ya Somalia katika mapambano dhidi ya ugaidi na kuzitaka pande zinazozozana nchini Sudan kuruhusu upatikanaji wa misaada ya kibinadamu na kukubaliana kusitisha mapigano.
In the palm of his hand. The Kenyan.
Mgogoro wa kibinadamu wa Haiti ulikuwa mada nyingine. Mpango wa Kenya wa kuwapeleka maafisa 1,000 wa polisi katika nchi hiyo ya Caribbean kama sehemu ya juhudi zinazoungwa mkono na Umoja wa Mataifa za kukabiliana na ghasia za magenge na njaa umecheleweshwa kwa muda usiojulikana.
Now, with regard to Haiti, Haiti is in an area of the Caribbean that is very volatile. There's a lot going on in this hemisphere, and we're in a situation where we want to do all we can without us looking like America once again is stepping over and deciding this is what must be done. Haitians are looking for help, as well as the folks in the Caribbean are looking for help.
And so we checked out with a number of other countries. The one who stepped up was Haiti. We committed to provide the wherewithal, the intelligence and equipment and the like to Haiti. And so it's a logical thing. And you have a first-rate capability, and you keep your word. That's an important dynamic.
Katika ziara yake, Ruto vilevile alikutana na kufanya mazungumzo na rais wa zamani wa Marekani, Barack Obama. Ruto anatarajiwa kurejea nchini Kenya wikendi hii baada ya kukamilisha ziara yake ya siku 4 Marekani. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Bonds of friendship, partnership, and solidarity between Kenya and the United States. To the President.